Naomba tumsikilize huyu brother, kuna kitu amekiongea, alafu baadaye nitaongea. Tumsikilize kwanza brother.
Nawaambiaga washikaji zangu wote, marafiki zangu, unapofanya jambo kwenye jamii ambalo litaleta taharuki, aidha kukinzana na serikali au kukinzana na taasisi ambayo ina nguvu, tuwe makini. Nilikuwa nafuatilia mdahalo wa wale wahadhiri wa UDOM jana juzi, sijui wahadhiri walikutana, wahadhiri wote walikutana, walikuwa wanazungumza sijui kwenye mazungumzo yao, lakini wakagusia wale wahadhiri ambao wa UDOM ambao wapo wameshikiliwa na vyombo vya dola kutokana na kauli zao tata, inasemekana za uchochezi. Sasa wahadhiri, maprofesa manani wamekutana, mmoja akasema alimtembelea yule mhadhiri ambaye yuko chini ya yuko kule polisi kwa sababu ya mahojiano zaidi. Anasema ameomba watu na jamaa zake wasimsahau mke wake na familia yake kwa sababu umeme, maji vimekatwa, hali imekuwa tete. Wale wahadhiri wakajichanga, nisikilizeni vizuri hapo. Wale wahadhiri wakajichanga. Baada ya wahadhiri wote kujichanga, wote walikuwa zaidi ya 100 wamekutana, wamepata shilingi 500,000. Wamepata shilingi 500,000. Ndio ujiulize, unapochokoza jambo una watu nyuma kukusaidia? Unapolichokonoa chokonoa jambo, angalia nyuma, una watu wa kukusaidia. Imagine wahadhiri wenye maprofesa na madigrii yao wamejikusanya, wamechanga, wamepata shilingi 500,000. Zaidi ya 100 wamepata shilingi 500,000.
Vizuri.
Kwa hiyo
Nafikiri umemsikiliza huyu brother alichokiongea hapo juu. Huyu brother ameongea kitu ambacho nafikiri ni mtazamo wake, hatuwezi kukataa mtazamo wa kila mtu. Lakini naomba nimkumbushe kwamba brother, nafikiri umekosa kujua unachokizungumza na kujua maana lile unalotaka kulizungumza. Kwanza umezungumza katika mantiki ya kwamba wataka kutuonesha kwamba mhanga anayepitia hili tatizo ni mkosefu sana na amekosea sana kufanya hivyo. Ni kweli kwamba umejaribu kufundisha utii wa mamlaka na taasisi, ila umeshindwa kufundisha utii wa sheria. Kama kweli ulikuwa unataka kuzungumzia katika eneo la kutii au kuheshimu. Blaza, tutii mamlaka kwa sababu ya mamlaka zenyewe. Tunatii mamlaka kwa sababu mamlaka ni sheria. Kwa nafikiri ungelizungumza kwenye, kama unataka kumaanisha utii wa mamlaka, basi usingeliweza kuzungumza kitu hicho ulichokizungumza, kwa sababu hicho kitu ulichokizungumza kiko nje hata ya mamlaka unataka kuyamaanisha hapa. Lakini jambo la pili, huo mchango unaozungumza hapa wa shilingi 500,000 au shilingi 600,000, pengine kweli ni kwamba kwa mtazamo wako hicho kiasi ni kidogo sana kuchangwa na watu 100 kama ulivyosema, ingawa sitaki kuamini kama ni kweli au sio kweli, kwa sababu sina taarifa sahihi au rasmi kutoka kwa wahusika wenyewe ambao umewazungumza hapo. Ila naomba nikwambie ya muhusika alihitaji familia yake isaidiwe kwa mujibu ambao wewe mwenyewe umesema. Na kama alihitaji familia yake isaidiwe, sidhani kama mke wake au watoto wake wanahitaji wachangiwe fedha kwa ajili ya kununua magari kama wewe unaoendesha wewe. Au sidhani kama wanahitaji fedha ya kuchangiwa kwa ajili ya kununua nyumba au kufanya anasa au starehe fulani. Kama ni mchango wanaohitaji kwa sasa hivi wakati baba yao yuko ndani, sawa, au baba wa familia yuko ndani, au mume wa mama huyo yuko ndani, kitu anachokihitaji yule mama ni msaada kwa ajili ya kuendesha mahitaji yake ya kilazima ya kibinadamu ya kila siku. Sasa sijui kama kwako hiyo 500,000 ni ndogo sana. Pengine wewe brother, mchango mkubwa kwako ni milioni, ni mabilioni, ni mamilioni ya fedha unapopewa ndipo unajua mtu kakupa katoa. Lakini sisi wengine kwa imani zetu tunajua kwamba mtu anapotoa, utoaji wa mtu tunaanza kuutambua kuanzia kwenye kidogo alichonacho, na hatuna kikubwa wala kidogo kwa mtu anapotoa. Tunachoangalia ni nia ya yeye kutoa au lengo la kutoa. Sasa tunaweza tukawa na mitazamo tofauti na kila mtu akawa anaamini tofauti. Lakini jambo la pili brother, unapotengeneza mazingira ya kama unatisha watu kwamba watu hawapaswi kukosoa mamlaka au kukosoa taasisi kubwa kama ulivyozungumza, kwa sababu wanaweza kuwa kwenye hali kama hiyo. Naomba nikwambie watu tunatofautiana purpose hapa duniani. Pengine hata wewe today you are enjoying the hemisphere kwa sababu kuna watu wali sacrifice purpose zao kuifanya dunia kuwa sehemu salama sana, ambayo wewe leo unaifaidi na unaona ni raha sana kuzungumza hivyo, kiasi cha kushindwa kutamani kuona na wenzako wakiwa kwenye hali kama ulionayo wewe.
My brother, mifumo huwa inaweza kumfavor mtu. Pengine wewe mfumo unakufavor wewe, basi hata kama unakufavor, you have to choose what to speak na unazungumza katika wakati gani, wakati mwenzako anapitia nini. Celebrity waga mnapitia wakati mgumu sana, mnaugua, mnahitaji watu wawachangie, mnatiatia huruma kwa watu. Lakini watu huwa wanachanga kwa sababu ya ubinadamu bila kujali wanakuchangia kiasi gani. Unapoanza leo kukosoa kosoa mchango wa watu na kutaka kujiadili walitakiwa kutoa kiasi gani, labda wewe ungelituambia walitakiwa kutoa kiasi gani, au ungelituambia mama alikuwa anahitaji kiasi gani. Unaona? Kwa sababu sidhani kama mama alikuwa anahitaji fedha kwa ajili ya anasa au kwa ajili ya starehe. Anahitaji fedha kwa ajili ya mahitaji yake katika wakati ambapo mume wake hayupo. Siasa bwana inabadilika. Mbaya zaidi, unaowacheka leo na kuwazodoa leo wanaweza wakawa kubwa kesho. And the good thing, naomba nikwambie MWINJAKU ambacho umejisahau, unachokiongea ukijui. Kwa mfumo wa siasa nchi yetu, watu ambao ni potential ku accelerate kwenye siasa nchi yetu ni wanazuoni. Sawa, na hao ndo bado, kwa sababu kwenye industry zingine katika biashara maeneo mengine bado tuna watu ambao wengi ni layman, ni watu ambao hawajafanya shule sana. Kwa watu ambao ni rahisi ku accelerate kwenye mifumo na kwenye hizo taasisi kubwa unazozisema ni hao hao ambao leo unawatukana wanapokuwa wanasimamia kile wanachoamini ni kweli. Sijui umenielewa? Na siasa, naomba nikukumbushe bro, siasa ni game to change. Aliye mdogo leo huwa mkubwa kesho na aliye mkubwa leo huwa mdogo kesho. Mimi na mfano wangu mzuri sana, huwa napenda watu napoongea na watu hasa wa CCM, huwa napenda kuwarudisha mwaka 2006, mwaka 2010. Huwa nawaambia tu kwamba umchukue Mheshimiwa Rais ambaye yupo leo hii Samia, umrudishe mwaka 2006 ndani ya CCM, yaani tuassume tunarudi ndani ya CCM mwaka 2006, ile CCM ya mwaka 2006 2010. Usimame useme unaamini kwamba pengine leo uizungumze leo kwamba Samia angelikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, brother, ungelichekwa na CCM wote. Pengine hata yeye mwenyewe mhusika angelikushangaa kwamba ndoto unayoiota ni ndoto ambayo yeye haioni kama inaweza ikawa kweli, kwa sababu ulikuwa na watu ambao walikuwa na nguvu na wenye misuli kipindi hicho katika siasa ya ndani ya chama na nje ya chama, ambao kwa jicho la kibinadamu na la wajinga kama wewe brother, waliona hawa watu ndio wanawezekana kuwa. Lakini leo waliokuwa na misuli ni wadogo sana kwa huyu aliyekuwa mdogo kuliko wao. Kwa hiyo vitu wakati tunavizungumza, ikiwa bado una tamanio la kuendelea kuishi, lazima ujifunze kuvizungumza kwa tahadhari, kwa sababu you never know. Siasa sio imani. Siasa ni issue ambayo inaweza kubadilika muda wote. Yaani you never know nani atakuwa nani kesho. Sawa? Yaani unaweza ukawa leo uko busy kutumika kuwatukana au kutumika kuwasema ambao kesho ndio utatakiwa kuwanyenyekea. Hiyo ndio siasa ilivyo. Sasa brother, wewe una familia, una watoto. Sawa, yule bwana ana watoto, ana familia. Yaani hata kama kuna wakati wewe una maslahi yako binafsi, basi jifunze kuongea kitu ambacho kesho na kesho kutwa kitamnufaisha mtoto wako. Sawa, hata atakaposimama na kusema mimi ni mtoto wa fulani. Usimgombanishe mtoto wako na watoto wenzake ambao hajapanga kugombana kwa sababu ya ujinga wako. Kwa sababu mtoto wako na dunia yake nyingine atakaotaka kuja kuitoa. Pengine mtoto wako anaweza akaja kuchagua kuwa kama huyu bwana ambaye leo amekamatwa. Sawa. Pengine mtoto wako anaweza kuchagua kuja kuwa mtu ambaye hataogopa kusema ukweli. Sawa. Kwa hiyo atahitaji azungukwe na binadamu wenzake ambao wanaweza kwa kidogo alichonacho wakajitoa kwa ajili yake wakati yeye amechagua kuwa hivyo. Kwa hiyo tujifunzeni kujua cha kuongea, na unapozungumza sio kila jambo ni la kuzungumzia. Mengine unaweza ukachagua kuyakalia kimya, hasa wakati ambapo unaona binadamu wenzako anateseka, basi brother, unaweza ukanyamaza, kwa sababu inaweza hatufanani namna ya kuteseka, lakini kila mtu huwa anapopitia wakati mgumu katika maisha yake huwa anatamani asikie watu wengine wakitamani kupambana kwa ajili yake, wakigeuka kuwa faraja, wakigeuka kuwa tumaini. Hicho tu.